Hii ni K News habari.
Sisi kama mkoa tumejiandaa kikamilifu na tupo tayari kwa maandamano. Kwa nitumie fursa hii kualika watu wote wa mkoa wa Mbeya bila kujalisha vyama vyetu vya siasa, dini, makabila. Nialike taasisi zote, machifu wawepo, watumishi wa Mungu wawepo na waumini wote wasio na dini, kwa kuwa sisi kama CHADEMA ni sehemu tu ya kupitia, lakini si hayana hatuna maana kwa maandamano yanawahusu wanachadema peke yake. Maandamano haya yanawahusu wananchi wote wa Tanzania, wana Mbeya wote na wanakanda nzima ya nyanda za juu kusini, kwa kuwa yale ambayo tunakwenda na ajenda zetu zinatuhusu sisi Watanzania wote. Tuna ajenda kubwa mbili. Cha kwanza ni hali ngumu ya maisha ambayo Watanzania tunaipitia, ambayo kila mtu hatutakiwi tukusimulie, kila mtu anajua maisha ambayo tunayo sasa, vilio ambavyo tunavyo sasa. Tunaangalia masuala ya sukari, masuala ya mafuta, kila kitu gharama zimepanda. Kwa hiyo maisha yetu yako chini. Kwa hiyo kutumia fursa hii kama Watanzania, sisi kama wanachadema na watu wengine tumeamua kutumia fursa ya kikatiba kuhakikisha tunapaza sauti zetu kwa watu ambao wanahusika ikiwemo serikali na vyombo vingine kuhakikisha wanatua mzigo huu kwa Watanzania wote. Jambo la pili, tunamtaka Rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Watanzania wote, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kutokwenda kutia saini mswada ambao umepitishwa na bunge hivi karibuni ya miswada mitatu ya sheria ambayo ya kwanza ilikuwa ni wamepitisha mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi ambao sisi kama wananchi na wanachadema tunaona hauko sawasawa. Kwa tunamtaka rais wetu asiende kutia sahihi ili kuwa sheria rasmi. Lakini jambo la pili ni sheria ya uchaguzi wa wabunge, rais mwenyewe pamoja na madiwani, na yenyewe tunaona haiko sawa, ambayo pia tunamtaka asiweze kuitia saini ili kuwa sheria rasmi. Na jambo lingine la tatu ni mswada wa sheria ya vyama vya siasa ambao tunaona pia hauko sawasawa, una uminyaji mkubwa wa demokrasia, na tunaona baadhi ya vyama vya siasa tukiwemo sisi sio rafiki kwetu. Kwa hiyo tunamtaka pia mama kwa hili asiweze kutia saini kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kupitia haya ambayo tunayazungumza na mambo mengine ambayo tunakumbana nayo humo kwenye jamii zetu, tunahitaji tuungane watu wote, Watanzania wote wa maeneo mbalimbali. Sisi mkoa wa Mbeya tumejipanga na tunawaalika wenzetu. Mkoa wa Mbeya una majimbo saba. Watu wa Kyela wapo wamejiandaa, wapo vizuri, watu wa Rungwe, watu wa Mbarali, watu wa Chunya, Mbeya vijijini, Busokelo pamoja na Mbeya mjini. Lakini tumie fursa hii, haya maandamano sio kwa wanambeya tu, ni kwa kanda nzima ya nyanda za juu kusini, ikishirikisha majimbo 31 ya uchaguzi na mikoa saba, kwa maana mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya wenyeji, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa, mikoa yote mitano. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu wote, tumejiandaa. Upande wa ruti tutakuwa na ruti tatu. Ruti ya kwanza itaanzia Mbalizi ambayo itakusanya watu wa mkoa wa Songwe, Rukwa pamoja na jimbo la Mbeya vijijini ambao watakuwa wenyeji wao pale, na eneo la kukutania lipo pale Mbalizi, maeneo hayo ambayo tutakuwepo pale. Lakini ruti ya pili itakuwa ni ruti ambayo inatokea bonde la Uyole. Tunataraji tukakutane pale Uyole ya kati maeneo hayo, ili watu tuanzie maandamano yetu, na wengine watakaotokea njia hii ya Nsalaga basi round about iwe sehemu ya kukutania na wote tukielekea kuelekea ambapo tutaenda kuhitimisha maandamano yetu kwenye uwanja wa Ruanda Nzovwe. Na ruti ya tatu itakuwa ni ruti ambayo ni ya Isanga hapa, ambayo pia itaunganisha wenzetu wa kutoka jimbo la Lupa kwa maana ya Chunya na wale Wasongwe kama watakuwepo watakaopita njia hii na wanambeya wa maeneo haya. Pia tutaanza hapa, tutakutana pale Mwanjelwa na hatimaye kuungana pamoja na ruti ambayo imetokea Mbalizi kuja Nzovwe Mafiati, tutaungana pale na kwenda kuhitimisha kwa mkutano wa hadhara mkubwa ambao tunatarajia kufanyika pale viwanja vya Ruanda Nzovwe. Kwa hiyo tuseme maandalizi yako sawa sawa, yako sawa sawa. Na vazi letu la kuvaa, kwa sababu haya sio maandamano ya chama, ni maandamano ya wananchi yeyote. Mtu anaweza akawa na sita kuja aidha kwa kukosa sare, no. Sisi kama mkoa na labda kwa baraza la mashauriano tumesema viongozi angalau kwa siku hiyo wavae combat. Tunapendekeza wavae combat, lakini wengine wote wavae t-shirt yoyote iwe ni nyeupe, Lakini kwa wale ambao hawana vyama, aidha ni viongozi wa dini, vaa joho lako, njoo kaandamane kuungana na Watanzania wote. Wale machifu vaa kichifu njoo, na machifu wametuthibitishia kwamba wapo tayari kwa maandamano. Kwa hiyo kwa kila mtu kwa tamaduni yake aje kwa kadiri ambavyo ataweza, na kama ana kero yoyote ama ujumbe wowote ambao anaamini anaweza kafikisha kwa umma ili vyombo vya utawala vikamsikiliza, na yeye anaalikwa kuandika ujumbe wowote ambao utakuwa unalenga hasa haya mambo matatu ambayo tumeyaeleza. Kwanza, hali ya maisha yetu ambayo tunayapitia hivi sasa, lakini na mapendekezo na miswada mbalimbali ambayo imepelekwa bungeni. Kwa hiyo hayo machache tunafikiri sisi kama mkoa tuko sawa sawa.
Hii ni K News habari.